Mwongozo wa kujifunza Biblia, Aprili 25, siku ya Alhamis. Mada inasema kubidishwa na tumaini. Soma Waebrania sura ya pili ya 14 na 15. Waumini wa zama za kati walipataje uzoefu wa uhalisi wa pambano kuu? Ni nini kilichowachangamsha Wawaldensia waaminifu wakati wa mateso ya kutisha waliokumbana nayo? Ni nini kilichowapa Huss na Jerome, Latimer na wafia dini wa zama za kati ujasiri wa kukabiliana na miali ya moto na upanga? Imani katika ahadi za Mungu. Waliamini ahadi ya Kristo. Kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Yohana 14 aya 19. Waligundua kuwa nguvu zake zinatosha kuhimili majaribu makuu ya maisha. Hata walipata furaha kupitia ushirika na Kristo katika mateso yake, na uaminifu wao ulikuwa ushuhuda wenye nguvu kwa ulimwengu. Waliangalia ng'ambo zaidi ya kile kilichokuwepo hadi kwa kile kitakachokuwa. Walijua kupitia ufufuo wa Kristo, kifo kilikuwa adui aliyeshindwa. Kwa wanaume na wanawake hawa wenye ujasiri, msongo wa kifo ulivunjwa. Walishikilia ahadi za neno la Mungu na wakatoka wakiwa washindi. Soma Injili ya Yohana sura ya 5:24, sura ya 11 aya 25 na 26 na waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 aya 11 hadi ya 13. Ahadi hizi zinakupa uhakikisho gani wewe binafsi? Je, zinatusaidiaje katika majaribu ya maisha? John Huss hakuyumba mbele za kifungo, ukosefu wa haki na kifo chenyewe. Aliteseka gerezani kwa miezi kadhaa. Hali ya baridi na unyevunyevu ilileta homa iliyokaribia kukomesha maisha yake. Hata hivyo, neema ya Mungu ilimshikilia. Katika majuma ya mateso yaliyopita kabla ya hukumu yake ya mwisho, amani ya mbinguni ilijaza moyo wake. Ninaandika barua hii, alimwambia rafiki yake, katika gereza langu na mkono wangu wenye pingu nikitarajia hukumu yangu ya kifo kesho. Wakati kwa msaada wa Yesu Kristo tutakapoonana tena katika amani tamu ya maisha yajayo, utaelewa jinsi Mungu alivyonionyesha kuwa mwenye rehema kwangu, jinsi alivyonisaidia katikati ya majaribu na mitihani. Katika giza la gereza lake aliona ushindi wa imani ya kweli. Mausia ya Mtume Paulo yanazungumza nasi kwa umuhimu mkubwa zaidi leo, na tulishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Waebrania sura ya 10 aya 23. Kama vile ahadi za Mungu zilivyowategemeza watu wake katika zama zilizopita, ndivyo hututegemeza sisi leo. Je, inaweza kumaanisha nini kupoteza kila kitu kwa ajili ya Kristo? Ni nini hasa utakuwa umepoteza? Tazama Marko sura ya 8 aya 36. Ni masomo gani tunayoweza kujifunza kutoka kwa Wawaldensia na wanamatengenezo ambayo yanaweza kututegemeza katika pambano la mwisho la dunia? Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana.